Tafrijil kurub. Hii ndo muhimu sana. Angalia mwenye dhiki muondolee. Jaribu tafuta nani mwenye dhiki, nani mwenye uzito. Mwenye uzito sio uzito wa Idi. Watoto hawajapata nguo. Jamani, ni watoto kutopata nguo si uzito, no. Watoto hawajapata chakula. Watoto hawajapata chakula. Ono ndo uzito. Lakini nguo, mimi sijapata nguo zaidi, sivae. Hatukwambiwa kuvaa Idi ni lazima, ni uzuri. Hata umeona wewe tumewekewa siku ya Idi watu hutoa zaka za nini? Zaka za nini? Kama ilikuwa nguo muhimu tungeambiwa zaka za fitri watu watoe nini? Masuruale. Si ndio? Umesikia wewe kuna mwanachuoni mmoja hunena zaka za fitri ufaa kumpa mtu suruale, shuga, sijui kanzu, kwa sababu kuvaa si muhimu siku ya Idi, lakini tumeambiwa aghunuhum anil mas'ala. Hebu wafanyeni siku ile na wao wasiombeombe watu, kila mmoja awe na nini? Na kula. Na kula. Hakuna kitu muhimu kama kumsaidia mtu kula. Sheikh Abdul Qadir Jailani alikisema, luqmatun, tonge moja, fi batnin jai'in, katika tumbo la mtu aliyokuwa na njaa, khairun, ni bora, min tashyidi alfi jami'in, kuliko kujenga misikiti alfu ya Ijumaa Ijumaa. Akhi, watu yofanya mambo kutaka tu sijui, hatudhaniani mabaya, lakini kuna mambo muhimu. Kuna mambo muhimu. Kuna mambo tunataka tuwape priority. Kumtibu mgonjwa ni muhimu kuliko kwa kufanya jambo jingine, mengine haya mingi yafanyika nao. Sije tukasema tukaambia sisi upinga. Hatupingi, lakini tunataka tuangalie ulawiyat, first priority. Kuna mashindano, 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 mashindano ya Mungu ayabariki, lakini kuna mambo ni muhimu kushinda hayo mashindano, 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 mashindano. Ya akhi, tuangalie natija ya pale baada ya kutoka hapo. Kuna watoto watafukuzwa skuli, kuna sijui watu watatolewa majumbani, kuna sijui nini wagonjwa watatolewa hospitalini. Tuangalieni haswa mambo yakifungamana na uhai wa mwanadamu, hii atakayepewe kipawa mbele. Sasa tafrijul kurub, kuondosha mwenzako dhiki. Angalia katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba jabrul khawatir tunjika min su'il makhatir. Unapokuwa mtu amekuja kwako wewe kukulamikia na shida, ukamwambia inshallah usijali, mambo yako tutayangalia. Ile kumwambia tu vile kutomvunja moyo, yani hukuepusha wewe na yale su'il makhatir, zile dangerous accident, zile accident mbaya za kuepuka kwa ajili ya kutomvunja mwenzako moyo. So kwenda huko wewe mlevi wewe wahid, inshallah taangalia mambo yako, mpe tamaa. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, wa amma saila fala tanhar, usiwafukuze. Ila tu na sisi tunasema serikali iangalie mambo ya siku hizi watu wamekuwa utafikiri bita na vijana, watoto wadogo wafundishwa kuomba. Ni makosa kuomba jamani, ni si jambo zuri. Ingawa sisi tuambia waombao wana shida, lakini tusiwafundishe watoto. Na wengine wa watoto huwatukua taka mtu akionekana amepeleka watoto majumbani kwenda kuombaomba washikwe, kwa sababu wawafundisha tabia mbaya, hasa watoto wa kike. Mtoto wa kike hataki afundishwe kuombaomba. Akhi, ulimwengu mbaya uno. Kuna mwingine ataona kumpa siku zingine. He. Akhi, kuna mijagwiji. Tarku dhunubi, itafute Lailatul Qadri katika kuacha dhambi. Sio wewe mwanzo ndo kazurure huko huku na huku na huku, utemjemejo wenyewe ukarushe roho, kisha naenda msalani kutafuta Lailatul Qadri. Ulisema Lailatul Qadri upatikana namna hiyo wewe? Mwanzo acha dhambi ndio ipate Lailatul Qadri. Musaadatul fuqara, saidia maskini, kuwa ni msaada wa maskini.
Hakuna kitu akipendacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuona wewe wanufaisha waja wake. Ahabbu nnasi, sikiza hadithi, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas. Hakusema ni atoa mawaidha, manufaa. Kama mawaidha yanufaisha, wewe ni wapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Kama ni wanufaisha watu kwa chakula, wewe ndio pendekeza. Kila ukiwa short and clear, mimi nikupe kwa ufupi, man kana inda nasi anfa fa huwa inda Allahi arfa, yule atakayekuwa kwa watu ana manufaa zaidi ndio ana daraja zaidi kwa Mungu. Daraja yako kwa Mungu ni kadri ya manufaa yako kwa waja wa Mungu. Sasa kuna na watu wengine kinyume, hawajui kunufaisha. Kwa hiyo Mungu ameumba kuna hayawani kina kuku, kazi yake ni kutupa sisi mayai na nyama, si ndio? Kuna na kinanga kitumbo sasa hawajui kutoa ila ni sumu na ushingo. Na binadamu wako namna hiyo. Hakuna kiumbe Mungu amekiumba katika hayawani ila kuna kiumbe amekiumba katika binadamu. Sema tofauti, hayawani wako mukhtalifan alwanuhu, binadamu sote tuko kwa shikli moja, lakini tabia iliyokuwa kwenye viumbe hawa kina nyati kina nani kina nani, na ndio tabia iliyo. Kuna binadamu simba, wao hawaishi ila kwa kuua watu kabisa, na kuna watu miskini Mungu amewajalia wao kama Wafalestina kina swara, ataka kuwainda enda kuwainda, lakini iko siku maana waona wale nyati wakikuamulia baba, utamsikitikia ule simba, hata kama ukinena siku zote simba huonea mno nyati, lakini siku akimwamulia na kuwa kuna na ukuta karibu, mama yangu mama yangu mama yangu, hiyo ndo pati tamu, ndio hiyo pati itakayokuja siku moja. Umeona leo Palestina, wallahi iko siku wale Waisraeli watakuwa wataomba over na dakika bado, ndio hata kipindi cha kwanza hakijesha. He, watajua sasa. Waambie na wale nchi ambao kwamba walikuwa sasa, lakini haya mambo ya kisiasa kesho ule na wale utaona wameonga. Mimi nakwambia wallahi sina shaka hata kidogo, kuna siku Myahudi atalia. Itafika. Vipi mimi na wewe tutakuwa na imani ya kisawasawa? Vipi na wewe hatutakuwa wanafiki? Vipi na wewe mimi na wewe tutashikana tuwe kimoja? Vipi na wewe tutaweza kusameheana kwa haya madogo? Tuangalie la msingi. Msingi wewe una la ilaha illallah na mimi na la ilaha illallah, yabaki yao tumwatie Mungu. Hii la ilaha illallah ndio itupeleke mbele. Lakini wewe hutaki kunikubali mimi, hatutaweza kuendelesha. Ng'ombe shika sukani huku, shika sukani, ng'ombe awe kona huku, awe kona kutangusha chombo. Mimi ndo twende tuangalie barabara hii ni